Ukiwa chuoni lazima usijifiche sana. Ukijificha sana, walimu hao wamesoma philosophy na psychology wanaweza wakaamua mpaka wakujue. Sisi tulisoma Kongwa, alikuwepo mwalimu mmoja anaitwa Prentice. Anakutafuta mpaka ujifunue, akujue. Na hao walimu wanataka kila mmoja wamjue huyu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanajitahidi kujificha sana. Kwenye urokole hayupo, kwenye sio nini hayupo, si, yani kila kipengele yeye yuko tu kwa mfumo fulani. Hawa wanao uwezo wa kujifichua. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze kujiweka wazi tu, wakuelewe wewe ni mtu wa namna gani. Haitakusumbua hata wakati wa kupangwa kazi. Maana kama hujinani basi tutaweka tu popote.
Bila kueleweka.
Maana hatumjui huyu, labda atajifunua huko kazini kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hujifunui, una uwezo au una uwezo, hutaki uwezo wako ujulikane. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka kusoma au hutaki kusoma? Naona nyakati za sasa vijana wengi hamtaki kusoma. Najua nikisha kuwa pastor, tayari nimemaliza. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kwamba ondoeni ile kujihurumia hurumia. Mchungaji wa kanisa Anglikana lazima uonyeshe kama umesoma, umeandaliwa na unaweza kujibu maswali hata kwa hoja.
DWT Habari.